Kulikuwa saa 6:30 na kitu na nusu hivi, ndio mtu mmoja nikasikia akiitana hapo kwa varanda, "Madam." Mimi nikafikiri ni huyu mzee tunakaa brother in law hapa. Kukaakaa dakika kidogo, huyo mtu nikasikia haitani na ameingia kwa nyumba, na nikasikia huyu mama amepiga duru na akauliza ni nini. Huyu mama kupiga duru, huyu mama saa ile alipiga duru akauliza ni nini, sijui kama aliambiwa anyamaze kwa vile hakuongea tena. Huyu mtu tena akatoka na nje, akakuja akabisha mlango yangu akiitana, "Madam, madam." Mimi sikuitika. Ndio sasa vile sasa aliitana hivyo, mimi nikapiga duru tatu. Kupiga duru ndio akasema ehe, alafu akapiga ile mlango akaingia ndani. Kuingia ndani akanichukulia ile soka na tochi akanimulika. Sasa akiwa akiniitisha pesa, na mimi nikamwambia mimi sina pesa. Ndio akaniambia, ndio akachukua ile matrasi kama anaipindua, anaipindua matrasi akiangalia pesa. Nikamwambia sina, ndio akaniambia nishuke niende nimwitie ule mzee. Nikamwambia enda utafute mzee na huko mimi sijui mzee ako wapi. Akaniambia toka. Akanivuruta nikatoka chini. Kutoka sasa akanisukuma kama ananipeleka kwa hiyo nyumba kubwa. Kwenda kufika pale kwa mlango ya jikoni, hapo ndio alinigongea. Nikaaguka nikajishindwa. Kutoka hapo sasa tukaanza kupiga duru. Kupiga duru tukiita watu. Na tulipigia brother in law mwingine ako pale juu. Ndio sasa akatafuta gari, akakuja, tukachukua huyu mzee, tukampeleka Murang'a. Na bibi yake zote tukaenda pamoja. Tukaenda kwenda, bwana hakukaa sana. Akaingizwa kwa ambulance. Kuingizwa kwa ambulance ndani kama anataka kupelekwa huko Kenyatta kupigwa picha. Dakika kidogo tu tukaambiwa ameaga.